Sio Dimo, mimi sio Dimo, mimi ni jini. Mimi sio Dimo, mimi ni jini. Kaniteni mwalimu Nasri niongee naye. Kaniteni mwalimu Nasri niongee naye.
Sababu niache jeti.
Saa Kipala. Mshahara unaolipwa mimi ndio unaolipwa wewe. Wewe pesa zako mwenzangu unapeleka wapi?
Basi yaishe mwalimu.
Sio yaishe. Au pesa zako za majini mwenzangu?
Yaishe bwana. Ah. Kunywa juisi yako sasa.
Mwalimu, Dimoshi amepandisha kule darasani na majini yake amesema anataka kuongea na wewe.
Twende. Nyinyi vipi? Mmefanya nini mwenzenu?
Saa Kipala. Hili tatizo mbona kama ni kubwa.
Hebu ngoja tumsikilize anataka nini. Umetoka wapi mwenzetu?
Nimetokea Africa Princess. Nimetokea Africa Princess.
Sawa, umetoka Africa Princess. Wewe ni nani sasa? Yami, Nandi au Belnenga?
Yami. Yami.
Sasa Yami, mpaka umekuja hapa shuleni kwetu, kuna tatizo gani au kuna shida gani?
Kiti hataki soma, anataka kwenda nyumbani. Kiti hataki soma. Anataka kwenda nyumbani Kiti.
Yusufu. Nenda ofisini kaete fimbo mbili. Pia mwite Madam Suzi, Samuina na saa 5.
Alafu waambie wote waje na bakora zao.
Kiti hataki bakora. Kiti hataki kwenda nyumbani. Kiti hataki kwenda nyumbani.
Nenda kawaite walimu waambie waje na bakora. Nenda Yusuf.
Yusufu, mbona kaza mwanetu? Unataka monita nini?
Oh, haya kuhusu fanya yako.
Wewe, nenda
Oya. Unaita sanaa kwenye jumba la sanaa eh?
Jini si hataki soma eh? Jini nataka kwenda nyumbani.
Student witch, student.
Student witch, student, student. Student witch.
Tena usiniambie kitu, nataka hela yangu. Nilikwambia hakuna kumuingiza Sakipala. Usimpe hela, wewe ukajitekelele kumpa hela. Sasa mimi hapa nataka hela yangu. Tena usiniambie kitu.
Niachie mimi. Wewe vipi wewe? Kwani nimesema hiyo hela si wapi au? Nimwambia hivi nikienda kumfuata Sakipala, kinipa hiyo hela, nitawaletea. Asiponipa basi.
Si tunachotaka hela yetu. Wewe umejifanya kelele, umempa Sakipala ile hela. Sawa, kuchemka kwa maharage ndio kuiva kwake. Sisi tunachotaka hela yetu.
Wewe, hela anipi?
Hela yetu. Wewe.
Nye vipi nye?
Shida nini? Mbona mnarumbana hadharani? Hivi nyinyi watoto mmekosa adabu eh? Kwa nini mnagombana? Mmeshindwa cha kunijibu? Njooni ofisini.
Lakini mkuu, wale wanafunzi walinifuata kiukweli na wakaniambia kuwa kuna mchezo sijui kupokea 2900. Mimi nilikataa, wakanilazimisha sana sana. Ikabidi nikubali, maana wanafunzi wasione tunawatenga. Mimi kama mwalimu nikawapa ushirikiano.
Hivi Mwalimu Kipala, uko sawa kweli wewe? Hivi mwalimu mwenye taaluma yako unaweza ukakaa na mimi ukazungumza upumbavu kama huu? Yaani wewe taifa linakutegemea kwa ajili ya kuelimisha watoto, wewe ndio unakuwa chanzo cha kuharibu watoto. Kweli Kipala? Haya sasa, unacheza mchezo wa kupokea shilingi 2900. Wewe inakusaidia nini 2900? Kama sio kuwafedhehesha walimu. Inaonekana walimu hawana pesa. Inaonekana walimu hawajiwezi kwa ajili ya upuzi wako wewe. Hivi, yaani umeshindwa hata kupata mkopo benki. Alafu sasa hivi mambo yamebadilika sana. Ukitizama sasa hivi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Hassan Suluhu ametoa vipaumbele vikubwa sana kwa walimu.
Katuongeza mishahara kwa ajili ya kukizi vitu vyetu. Katupa nafasi za kukopa mikopo benki yoyote ile ya Tanzania. Wewe ukacheze mchezo 2900. Mwalimu, kwa nini unafedhesha walimu? Sasa hivi tuko kipaumbele, mama yetu anatujali.
Mkuu, mimi kweli nimekosea. Na Waswahili wanasema mtoto akiumia mkono haipaswi kuukata, inatakiwa uoshe uendelee na matumizi nayo mengine. I'm so sorry mkuu. I'm sorry.
Usije ukarudia tena. Alafu kuna kitu kinanishangaza. Yaani wewe wadhibiti ubora wakija tu shuleni, wewe unaanza kusingizia mara tumbo, mara sijui naumwa nini, mara sijui nini kimefanyika nini, mara nadaiwa kodi, haupo. Kwa nini unaanza kunitia mashaka? Yaani wakaguzi wakija kutoka wilayani tu, wewe unaleta changamoto. Shida ni nini?
Hamna shida mkuu. Sema natokewaga tu na emergency za hapa na pale. Ila nikuhakikishia utakapokuja tena nitakuwepo.
Sasa naomba hili swala lisijirudie tena. Hautoheshimika na wanafunzi, hawatakuheshimu kamwe. Natiwa mashaka na vyeti vyako. Anyway, nifuate.
Student which student.
Student which student, student.
Good afternoon class. Sit down. Aisha.
Nipo.
Njoo. Tausi. Na wewe Cheupe. Hivi nyinyi hapa shule mmekuja kucheza au kusoma?
Kusoma.
Kati yenu nyinyi nani kijumbe wa huu mchezo? Na wauliza tena, kati yenu nyinyi nani kijumbe wa huu mchezo?
Huyu ndio alikuwa kijumbe, ndio hela zote za michezo anapokea. Hata mimi jina la kwanza huyu.
Sasa huu mchezo mnaocheza hapa shuleni kwangu sijaipenda na sitaki ijirudie tena. Mkisubutu tena kufanya hiki mlichokifanya, basi nyinyi wote nitawapa suspension. Sitaki kuzalisha matunda yaliyooza katika shule yangu. Mmenielewa vizuri? Ah, rudi tukae. Hii tabia iliyojitokeza kwa hawa kunguni wenzenu, sitaki mtu yoyote kati yenu afanye upumbavu waliofanya hawa kunguni. Kikitokea hiki kwa mwanafunzi yoyote mwingine, basi mimi nitadili na wewe. Utaondoka hapa shuleni kwangu. Wazazi wenu wamenikabidhi nyinyi ili niwafundishe, lakini sitaki upuuzi.
Kama alivyozungumza mkuu wa shule, amesema akisikia sasa hivi mwanafunzi yoyote anacheza mchezo, basi suspension itamuhusu. Na mimi sasa hivi nitakuwa mpelelezi wa shule, nitafuatilia wanafunzi wote wanaocheza michezo ili mradi tuwape suspension. Sasa njoeni mnidai tena hela ya mchezo. Naenda kumwambia saa 5.
Student which student.
Student which student, student.
Student which student.
Kuna wakati wa giza, mbele sioni
Jiuliza,
mbona kama hizi
shida
zimekawia kuisha.
Yaani sio zimekawia, shida sasa hivi ndo zinaisha. Unajua wewe unajua sana kuimba, nikikuangalia na kuona unakuja kwenye ushakira fulani. Shakira yule aloimba sorry no me Shakila Shakila, na kuona umo unapita njia za Shakira. Na nimezungumza juzi kati na ajenti wa Khadija Kopa. Khadija Kopa anataka afungue bendi ya taarabu. Sasa inabidi twende pale.
Nikaongea naye nikasema na mwanafunzi wangu anaimba vizuri sana, tukimweka pale kwenye taarabu Fatuma Nyoro anakaa kushoto. Akaniambia sawa, ila kaka inabidi tupoze kidogo. Nikaona kwenye kupoza hakuna shida, lakini alichotaka yeye akataka 15,000. Sasa katika 15,000 inabidi wewe utoe 7,500 na mimi nitoe 7,500. Ili mradi tupushi pale, tukishaingia pale kwa Khadija Kopa kwenye bendi tumetoboa. Sijui Malenji, Rolls Royce tunatembelea.
Mwalimu, mi kuimba najifurahisha tu. Mi ndoto zangu ni kuja kuwa dokta, rubani, lakini sio mwimbaji wala msanii.
Unajua wewe unaenda kuua kipaji chako na unaenda kupoteza ndoto zako. Katika investment, junction, lil action, kipaji ndo kila kitu katika nguzo ya maisha ya kila mwanadamu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakwambia tu utoe hiyo 7,500. 7,500 ni kitu gani? Unaenda kuingiza mabilioni, unaenda kuwa tajiri. Waone wenzio kina Angela wanatembelea magari, kina Zuchu, kina Nandi. Kwa hiyo mimi nakushauri ukaze. Toa hiyo pesa tukatoe tuingie katika bendi.
Hapana mwalimu, mi siliafiki kabisa hilo jambo, kwa sababu mi nataka nisome nije kusaidia familia yangu na nije kuwa mtu mkubwa katika hii nchi.
Aibu naona mie. Huyu mtoto kanipanda kichwani malololo. Okay.
Student which student.
Student which student, student, student
Student which student.
Student which student.
Safi sana. Safi safi sana. Hapa ndo nimegundua wewe una nia na mziki wako. Sasa hapa kilichobakia na mimi natakiwa niongeze 15,000. Baada ya kuongeza 15,000 nitampigia Zombi, nitamwambia nimtumie katika namba ipi, alafu pia nitamwambia siku gani natakiwa tuende studio tukarekodi chuma. Sawa baba?
Sawa mwalimu, nakutegemea, usiniangushe katika hilo.
Labda wewe ndo uniangushe. Tunaweza tukapanga siku ya kwenda studio ukaona mambo mengi. Mimi kwenye kuangusha? Kwa sababu mimi mwenyewe nataka kuwa star. Wewe ukiwa star na mimi ni star, kwa sababu wewe msanii, mimi meneja wako. Tunajibrand.
Hapana mwalimu, siwezi nikakuangusha kwa sababu hilo jambo nina nia nalo kweli kweli na nina ndoto ya kuwa star.
Sawa bwana Mario, hamna shida.
Sawa, nimefurahi kusikia hivyo. Acha niende darasani nikajisomee.
Sawa. Mario, Mario, hakuna matata. Ta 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 ta.
Mwalimu, unaweza kuniambia yule mwanafunzi amekupa hela ni ya nini?
Fanya mambo yako.
Sio nifanye mambo yangu. Na kuuliza yule mwanafunzi amekupa hela ni ya nini?
Fanya mambo yako.
Kumbuka kuna leo, kuna kesho na kesho kutwa. Unakumbuka alitokea ya miogo au umesahau?
Fanya mambo yako. Usinipande kichwani malololo. Hakuna matata. Leo tutasoma history. History.
Samahani mwalimu, umesahau kuandika wai.
Why?
Nilikuwa nakukumbusha tu, umesahau kuandika wai.
Why? Sit down. Wacha kujifanya mahususu kwa mambo yasiyokuhusu. Kama nimesahau kuandika Y, nimesahau kuandika Z, wewe haikuhusu. Soma na wewe uje kuwa mwalimu uanze kuandika. Usinipande kichwani malololo. Tunapozungumzia history, tunazungumzia story za nchi mbalimbali. Mfano tunazungumzia pia na vita ya Majimaji, tutazungumzia kina Bibi Titi, kina Kinjekitile Ngwale, pia tutazungumzia na TANU. Kwa hiyo upande wa story, ukizungumzia story kuna Kalima Story. Kalima Story ni mwanadada mpambanaji sana sana. Kwa hiyo history ni somo pendwa sana kwa wana wa historia. Unapozungumzia, hey student, give me my chair please.
Sasa
Lakini mwalimu, hichi kiti ni cha Sofia, alafu haruhusu mtoto kukalia.
Mimi ni mwalimu. Nimekwambia nipe kiti nikae, tuendelee na somo la historia. Wewe unaniambia hiki kiti ni cha Sofia, haruhusiwi mtu yote kukaa, sijui ni na nini. Why? Sofia ni nani katika hii shule? Au amechangia nini katika hii shule? Hii shule ni ya serikali, si ya Sofia mama. Give me my chair. Kwa hiyo story, unapozungumzia story kuanzia sasa hivi, Sofia akiwa hayupo, yupo nyumbani kwao, akiwa hayupo ameenda nje kununua visheti au vinane, kiti chake kipo wazi, mwanafunzi yoyote anaruhusiwa kukaa katika hichi kiti. Hichi kiti au haya madawati ni ya serikali, sio ya Sofia. Sasa tukiogopa kila siku Sofia, about Sofia, I wish Sofia, I don't Sofia, Sophie, Sophie. What like that my Sophie, I don't to Sophie. Why? I understand. Sasa ukizungumzia story,